Ukimbeba Yesu usiogope wala usiwe na mashaka, kwa yule anayeandika. Bwana Yesu, tunakuinua, tunakushukuru mfalme wa falme. Asante kwa neema hii mfalme ambayo umeachilia asubuhi ya leo mfalme. Tazama mtumishi wako Bwana anaenda kuyanena maneno yako mfalme wa falme. Nachoomba kwako naomba msaada wako Jehova wa kuyanena sawa sawa mapenzi yako. Mungu aweze mfalme wa falme, na ukafungue na masikio ya watoto wako Bwana, wakapate kusikia yaliyo sawa sawa ambayo umeyakusudia siku ya leo kuweza kupenya kwenye masikio yao kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Baba, ninakushukuru na kutukuza. Pokea sifa, heshima na utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunaenda kujifunza linasema, ukimbeba Yesu Kristo usiogope wala usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona somo letu linazungumza kwa habari ya Yesu Kristo, na majuma kama mawili yaliyopita tumeweza kuwa na kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6. Twende tukaanzie hapo. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tumeona wiki mbili zilizopita tulikuwa na kumbukumbu ya kuzaliwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno mengi yalikuwa yakisoma kuhusu Yesu Kristo ambaye tunaadhimisha kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa tunasoma maneno ambayo yanazungumzia kuzaliwa kwake Kristo, tumekuwa tukipokea sifa nyingi za Kristo, ya kwamba huyu Kristo ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba huyu Kristo ni wa namna gani, yukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma kwenye kitabu hiki cha Isaya hii sura 9 mstari wa 6, Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno Bwana anasema, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anatabiri kuzaliwa kwake Kristo, anasema tumepewa, maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume. Anasema na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Baada ya Isaya kusema tunapewa mtoto mwanamume, anaanza kuelezea sasa huyu mtoto mwanamume ni wa namna gani. Anaanza kusema ya kwamba uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Isaya anasema ya kwamba ataitwa ni mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, ukimbeba Kristo usiogope wala usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya anasema ya kwamba jina lake ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo kupitia neno hili la Isaya tunapata kuelewa na kugundua ya kwamba kumbe unapombeba Kristo umebeba aliye mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umebeba aliye Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimbeba Kristo umebeba mshauri wa ajabu. Hata kama utapitia nyakati ngumu, hata kama utapitia changamoto ya namna gani, yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye atakushauri vile unavyopaswa kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uliyembeba, umebeba aliyejaa na ushauri tena wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura 15 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. Anasema akae ndani yangu, anasema huyo huzaa sana, lakini asiyekaa ndani yangu huyo huteketea. Anasema pasipo mimi, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe katika Kristo ndipo palipo na uwezo, palipo na Yesu Kristo ndipo palipo na kuweza kufanya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukitaka kufanya jambo fulani, Yesu ni la utukufu, ni kwa ajili ya kumwinua Kristo. Yeye Kuenenda. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu. Mwezi uliopita tumekuwa na maombi mahali hapa ya kumwambia Bwana, wala usinyamaze, tupe mwelekeo ya mwaka tunaoendea. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaa tunamwambia tunaomba mwelekeo ya kwamba ni mwaka wa namna gani tunaoendea. Tena tukaa tunasoma maelekezo ya kwamba wana wa Israeli wakati wameikaribia Yeriko walipewa maelekezo ya kwenda kuipeleleza Yeriko. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mshauri wa ajabu ya kwamba fanyeni hivi ili muweze kujua ni wapi mnapoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimbeba Kristo usiogope wala usiwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimbeba Kristo amebeba package nzima ya maisha yako, wala usiwe na mashaka. Wakati mmoja nikawa nasoma habari zinazomhusu Paulo, nikawa nimefika kwenye kitabu cha Wagalatia. Haleluya! Nikakutana wakati Paulo anazungumza na Wagalatia ambao baada ya kuanza na Kristo wanataka kumaliza katika mwili. Paulo akawa anawaambia ya kwamba enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia ni nani aliyewaroga? Akasema baada ya kuanza kwa Roho nataka kumaliza katika mwili. Lakini ukisoma Galatia hiyo sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anasema si mimi bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema pamoja na kuyanena maneno haya, anasema si mimi bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo akiwa hai ndani yako utanena yaliyo makuu sana. Kristo akiwa hai ndani yako utafanya yaliyo makubwa sana, kwa sababu uliyembeba ni mkubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Jehova makofi mengi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawe hai ndani ya maisha yako. Yesu akawe hai ndani ya maisha yako. Yesu akawe hai ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimbeba Kristo usiwe na mashaka wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua nami kitabu cha Luka. Twende tukasome maneno matakatifu mahali hapa. Kitabu cha Luka ile sura ya kwanza. Twende tukaanza mstari wa 26. Haleluya. Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Tutaenda pale mpaka mstari wa 35. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu yake aliye juu zitakufunika kwa kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Habari tunazozisoma hapa ni habari za Mariamu, wakati malaika Gabrieli anamtokea Mariamu kumpa habari za kumbeba Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu akaanza kuwaza sana, itawezekanaje? Kwa sababu simjui mume, itawezekanaje jambo hili? Akamwambia itawezekana. Lakini malaika la Bwana anasema, malaika akamjibu akamwambia, usiogope, usiogope, maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kukujilia juu yako, ile nguvu itokayo juu itakufunika.
Haleluya. Ile nguvu itokayo juu itakufunika. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukimbeba Kristo, ukimbeba Kristo, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na ile nguvu kutoka juu itakufunika.
Ukimbeba Kristo, Roho Mtakatifu atakujilia juu, na ile nguvu kutoka juu itakufunika.
Haleluya. Hebu mchapie makofi Jehova. Ile nguvu itokayo juu itakufunika. Mariamu anawaza kwamba jambo hili litawezekana, kama vile ambavyo unaweza ukawa unahubiriwa ya kwamba mpokee Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza kuwaza kwa sababu ya ahadi nyingi ambazo umepata kuambiwa ambazo ziko katika Kristo Yesu, ukaanza kuuliza kwamba Yesu ataingiaje kwenye maisha yako, ukaanza kuwaza kwamba jambo hili litawezekanaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kuwaza kwamba sijui atakuomba, itawezekanaje huyu Yesu aweze kunisaidia? Haleluya. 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 Neno linasema Roho Bwana atakujilia juu yako. Haleluya. Baada ya kuwa umembeba Kristo, Roho Bwana atakujilia juu yako na nguvu itokayo juu itakufunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiwaze ya kwamba nikishambeba Kristo yatawezekanaje mambo haya. Mariamu aliwaza kwamba yatawezekanaje mambo haya, lakini malaika anamwambia usiogope, anamwambia maana, anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ile siku uliokoka, uliyomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Bwana alikujilia juu yako na ile nguvu kutoka juu ikakufunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Bwana kwa makofi mengi tena yenye nguvu. Haleluya. Ukiwa umembeba Kristo, ukiwa umembeba Kristo, usiogope, usiogope wala usiwe na mashaka. Haleluya, haleluya, usiogope. Umembeba Kristo ukapatwa na magonjwa, watu wasikutishe wakakwambia nenda kwa waganga. Hapana, usiogope, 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 maana ile nguvu kutoka juu itakufunika. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile nguvu kutoka juu itakufunika. Hayo magonjwa yatakuwa na chochote. Haleluya. Hata kama mauti itaachiliwa kwako, haitawezekana kwa sababu ile nguvu ya uwezo itakufunika. Maana tu umembeba Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumbeba Kristo ili afanyike msaada kwenye maisha yako. Amesema kwenye Yohana 15:5 ya kwamba maana pasipo mimi hamwezi neno lolote, maana pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anayeandika andika, twende tukaone hatari ambazo zilihatarisha maisha ya Mariamu na Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwa wamempokea Yesu, baada ya kuwa wamembeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika hatari zilizohatarisha maisha ya Yesu, ya Yusufu pamoja na Mariamu. Haleluya. Na ufungue kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 22. Tutaenda kuanzia mstari wa 23. Haleluya. Haleluya. Twende tukaone ya kwamba Torati ilisema nini? Ilikuwa inazungumza nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema, pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, watoeni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele, naye yu ndani ya mji, na yule mme kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake, ndivyo atakavyoondoa uovu katikati yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatari zilizohatarisha maisha ya Mariamu na Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu alikuwa ameposwa, alikuwa sio mke wa Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu alikuwa ni mchumba wa Yusufu, sio mke wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati ilikuwa inazungumza nini? Ilikuwa inazungumza nini kwa Wayahudi? Kwamba ikitokea binti amebeba ujauzito, Amebeba mimba, kinachopaswa kutokea ni kitu gani? Haleluya! Kinachotokea, neno la Bwana linasema kwamba unapaswa wapigwe mawe. Haleluya, mpaka wafe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata wakati habari zinaenda kwa Mariamu, Mariamu aliwaza kwa habari ya hii torati ya Wayahudi, hii torati ya Musa, kwamba ilizungumza namna gani, ya kwamba je, nitakapobeba huyu sitapigwa mawe? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba nitakapobeba ujauzito hao watu si wataniua. Lakini malaika anamwambia usiogope, maana nguvu zitokazo juu zitakufunika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma mpaka mbele utaelewa zaidi ya kwamba walipaswa wapigwe mawe. Hata mtu anayelala na mke wa baba yake alipaswa apigwe mawe. Yapo maelezo mengi hapo mpaka ukisoma mpaka 29 hapo utakutana hizo habari kuhusu torati iliyokuwa ikizungumza kwa habari ya maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Hatari iliyohatarisha maisha ya Yusufu pamoja na Mariamu. Hatari ya kwanza ilikuwa ni kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa walikuwa wanapaswa wafe, waondoke, wauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alichokuwa amekibeba Mariamu kilikuwa kitakatifu. Hili jambo halikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Luka, ukasoma mbele zaidi, unakutana habari kwamba Mariamu alikuwa tayari ameshabeba ujauzito. Mfalme Herode akaagiza kwamba watu wote wahesabiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu pamoja na Mariamu wakaenda ili nao wafanyeje? Wahesabiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyojua, mahali pa kuhesabiwa pana watu wengi. Mahali pa kuhesabiwa pana makutano ya watu wengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamtazama anasema, ah, yule binti tayari ana mimba. Haleluya. Wala hatukualikwa hata kwenye harusi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hilo halikuwezekana kwa sababu Roho Mtakatifu alimjilia juu yake na nguvu kutoka juu zikamfunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka nikwambie, huyu Yesu Kristo ukimbeba kwenye maisha yako, hii nguvu ikisha kuingilia juu yako, hakuna jambo lolote litakaloweza kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata maadui zako watakusanyana ili wapate kukupiga, ili wapate kukuua, lakini hawatakuona. Haleluya. Wala hawatafanikiwa juu yako. Haleluya. Watatafuta kupigana na wewe, lakini haitowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hawakuweza kuona ujauzito wa Mariamu kwamba ni kitu. Haleluya. Wala hawakuyaweza kuyakumbuka maneno ya Torati ya kwamba inasema wapigwe, wala hawakuweza kumtazama ya kwamba watimize Torati. Hapana. Neno la Bwana linasema wakati wakiwa kule kwenye kuhesabiwa, neno la Bwana linasema ndipo Mariamu akaanza kusikia uchungu, ndipo Mariamu akaanza kupata mateso ya kutaka kujifungua. Akaenda, wakati amefika wakati wa kujifungua, neno la Bwana linasema akapata kwenye eneo ambalo palikuwepo na holi la kulishia mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Maana alipoenda kwenye nyumba za wageni aliambiwa ya kwamba zimejaa, akapata sehemu ya kulishia mifugo. Neno la Bwana linasema Yesu akamezaliwa pale. Baada ya kuzaliwa pale, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema mamajusi wakaonyeshwa nyota, wakaonyeshwa nyota ya kwamba mfalme amezaliwa. Na majusi wakakimbizana, wakasema twende kwa Herode. Walipofika kwa Herode wakamwambia, tumekuja kumsujudia mfalme, maana mfalme amezaliwa. Neno la Bwana linasema Herode akaghadhabika, Herode akafadhaika sana, akakusanya makuhani akawauliza ya kwamba ni wapi ambapo mfalme amezaliwa. Wale makuhani wakamwambia ya kwamba ni katika Nazareti ya Yuda, maana neno la Bwana linasema hivyo. Mfalme Herode akawaita wale mamajusi akasema, nendeni mkaifuatilie hiyo nyota, mkisha kumwona mfalme mniambie, mje mniambie na mimi ili niende nikamsujudie. Neno la Bwana linasema mamajusi wakaenda Iliposimama wakafika pale, wakamwona mtoto wakamsujudia. Neno la Bwana sema Mungu akawaonya mamajusi wasirudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, ukiwa umembeba Yesu Kristo, hata wapelelezi watakaotumwa, hata watu watakaotumwa ili waje wapeleleze maisha yako wataonywa, wala wataweza kukurudia. Hata watakaotumwa na maajenti wa kuzimu hawatakuwa na mamlaka juu yako. Oh, Bwana atawazuia kwa sababu ile nguvu iko juu yako, ile neema ya Roho Mtakatifu iko juu yako, uweza utokao juu uko juu yako. Haleluya, haleluya. Chagua kumtumikia Bwana, chagua kutembea na Yesu, chagua kumbeba Kristo, kwa sababu hata wachawi watakapokuja wataweza, wataonywa, wataambiwa hakuna kurudi, nao watakaa pale. Neno la Bwana nasema wale mamajusi wakatoa zawadi, wale mamajusi wakatoa zawadi. Haleluya. Ukisoma mbele zaidi, Herode baada ya kuona mamajusi hawajarudi akaagiza watoto wote wachinjwe. Haleluya. Lakini neno la Bwana nasema bali Yusufu akapata ndoto, akaelekezwa mtoe mtoto huyu mahali hapa. Neno la Bwana linasema Yusufu akamtoa mtoto huyo akaondoka naye. Nataka nikwambie, ukimbeba Yesu Kristo, chochote kinachokuja utapewa habari, utakimbia, utaondoka, utaenda sehemu iliyo sahihi, utaenda sehemu iliyojaa nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubali kutembea na Bwana, kubali kumbeba Kristo, kwa sababu Kristo amebeba package. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikawa nasoma neno hili kwenye kitabu cha Luka, hiyo sura ya kwanza mstari wa 35, ya kwamba usiogope Mariamu, kwa maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na ile nguvu kutoka juu itakufunika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe waliombeba Yesu hawapaswi kuogopa. Haleluya. Hata magonjwa yakitumwa hayatoweza kupenya, kwa sababu unayo kaba nguvu ya Bwana, kwa sababu una nguvu ya uwezo wa Bwana. Hawataweza, watafanikiwa hata kama watakuwa karibu na wewe. Roho Bwana atakujilia kwenye ndoto, atakuelekeza ya kwamba mwanangu, ondoka hapa, hapa sio sehemu salama. Haleluya. Chapa makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kumbeba Kristo, kubali kutembea na Kristo, kubali kumbeba Kristo mwana wa Mungu. Kristo amebeba package kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote watakachofanya, Biblia inasema watakusanyana, ila sio kwa shauri lako. Haleluya. Haleluya. Watakusanyana lakini hawatafanikiwa. Haleluya. Hata kazi yako ukimweka Kristo mahali pale, watajaribu kuipiga lakini haitawezekana. Haleluya. Hata ofisi yako ukimjengea Yesu ukamweka pale, hata watakapojaribu kuizunguka usiku wa manane, wala hawataiona. Haleluya. Wala hawatafanikiwa kwa sababu uliyembeba, uliyemweka pale ni mtakatifu, tena ni mfalme wa amani, tena amejaa nguvu na uwezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kubali kutembea na Yesu, kumbeba Yesu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye anayeweza kufanyika msaada kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, tusome mstari ile sura 6. Some maneno machache hapo. Sura 6 kuanzia mstari wa 15. Tutasoma sura 6 kuanzia mstari wa 15, tutasoma mpaka mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16 anasema, akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Haleluya. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waliombeba Bwana, waliombeba Bwana, walio nao ni wengi kuliko maadui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walio nao ni wengi kuliko maadui. Lakini mtumishi wa Elisha anasema, tutafanyaje sasa? Ole wetu Bwana wangu, tutafanyaje? Baada ya kuwa ameona watu wengi, ameona majeshi mengi ya kutoka Shamu. Mfalme wa Shamu ameagiza majeshi ya kwamba waje wakamteketeze nabii Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya kuja kumteketeza, neno la Bwana anasema ya kwamba ni kwa sababu mfalme wa Shamu kila anapopanga vita, yule mtu wa Mungu anawaambia ya kwamba amepanga 1, 2, 3. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kupeleleza alipo, wakatuma majeshi makubwa. Mtumishi wake alipofika anasema, ole wetu Bwana wangu, tutafanya nini? Kwa sababu majeshi makubwa yako hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana anasema huyu mtu wa Mungu nabii Elisha, kwa sababu alikuwa mbeba Bwana, anamwambia wala usiogope. Haleluya. Anamwambia wala usiogope, kwa maana tulio nao ni wengi kuliko wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyembeba Kristo hata kama taambiwa atasema usiogope, kwa sababu niliye naye ni mkuu kuliko wao. Haleluya. Aliyembeba Kristo kila mahali anajiamini. Aliyembeba Kristo kila mahali anatembea kwa ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyembeba Kristo wala harudi nyuma, wala harudi nyuma. Ukisoma mistari inayofuata 18 na kuendelea, neno la Bwana anasema mara baada ya yule mtumishi wa Elisha kuona, alivyokwisha kuona, akaona ile majeshi, ndipo Elisha akasema, akamwamuru Bwana akamwambia kwamba wafumbe macho. Neno la Bwana anasema wale wote wale majeshi yote ya Shamu yakafumbwa macho. Haleluya. Akaanza kuiamuru sasa kwamba twende huku, hii njia sio yenyewe, twende hii njia sio yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Piga hesabu, ni mtu amekuja na makombora, ni mtu amekuja na magari ya vita ili akupige, ni mtu amekuja amebeba package ya kumaliza uhai wako, lakini nafika tu unamwambia hapana, Busweli sio huku, twende huku Kangai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unachotaka nikwambie, ukiwa na Bwana ndani ya maisha yako, maadui yao wako utawarimoti tu, utawaambia twende, utawaambia tu twende, Busweli sio huko, utawaambia Kigoma sio huko, utawaambia Musoma sio huko, utawaambia twende, na watakuwa wanakufuata tu, wanatembea tu kama ng'ombe, wanatembea tu kama ng'ombe, kwa sababu umembeba Kristo aliyejaa mamlaka. Isaya anasema tena ufalme wake hautakuwa na mwisho. Haleluya. Ufalme wake ni wa kudumu. Haleluya. Yeye anakuwa ni mfalme muda wote. Wewe unaamuru kila kitu. Wewe tu ni wa kuamuru kwa sababu umembeba Kristo ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wana amani? Wangapi ambao wana amani? Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 22:21 ya kwamba mjue Mungu ili uwe na amani. Haleluya. Kwa sababu ukimjua Bwana unakuwa na amani zote, unakuwa mtu, kwa sababu kila kitu kinachokuja wewe una kirimoti. Magonjwa yatawekwa sasa, kabineti ya shetani itakaa kwamba tumpige malaria, ukimwi, tumpige typhoid, tumpige kansa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe utakapotazama utasema haiwezekani. Atasema Bwana, sasa haya magonjwa haya nayaamuru kuanzia leo yasizae tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unachopaswa ni kumbeba Kristo na uwe na imani kama Yesu alivyowaambia ule mtini, baada ya kutafuta ameishi njaa, akafika pale akaona kuna matunda, akasema na mtini tangu leo usizae tena. Haleluya. Na neno Bwana anasema ule mtini ukakauka. Ndivyo unavyokuwa na mamlaka, ndivyo unavyokuwa na nguvu. Ukiwa umembeba Kristo tangu utasema hii kansa kuanzia leo kwenye ukoo wangu tena haitokaa, kwenye kanisa langu haitakaa. Unaamuru vyote vinaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maadui Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia, kwa sababu unaye Kristo.
Saba.
Hebu chapa makofi mengi.